Adija, mimi kama vile mpasha habari naweza sema kwamba wapasha habari wanawake wamechanga mchango mkubwa sana mnamo mambo ya kifamilia. Kwa mfano vipindi vya kuhimiza ambavyo tunakuwa tukipitiza kunako TV na redio, vile vipindi havipiti bure, vinasaidia kuleta mabadiliko mnamo familia mbalimbali. Jambo la pili, mwanamke wa media ameongeza jambo kubwa sana mnamo hata ulimwengu wa siasa. Ulimwengu wa siasa amesaidia mwanamke kujua haki yake mnamo ulimwengu wa siasa ni nini, na ndio maana miungano ikawa kadhaa, miungano ya Feme, miungano ya Riensale Femme na kadhalika. Yote hayo ni katika lengo la kupenda kuonesha mwanamke haki yake ni gani na mapaswa yake ni gani. Jambo lingine, mwanamke wa media ni mtu ambaye anasaidia habari kwenda mbali. Kuna difference between niongee hapa mimi na wewe na niongee kwenye media. Habari nikiongea kwenye media inaenda sehemu nyingi sana. Ikiwa shauri watashukua, ikiwa mambo ya siasa watasikia, kila kitu watasikia. Na kitu kingine pengine naweza nikatupia Afeme maua, maana ile nayo ni moja kati ya mambo ambayo ilituma mwanamke anajua haki yake iko wapi, mapaswa yake yako wapi, nini cha kufanya, nini cha kutofanya. Ndio maana mimi nadhani kwamba isikushangaze siku moja kaja kutana rais wa DRC anakuwa mwanamke, ile nayo inaweza ikafikia kufuatana na mambo ambayo tuko tunapita ndani. Jambo la kusema ni kwamba wapasha habari wanawake wanasaidia hata kwa wanaume, sababu tuna vipindi pia vya kuhimiza wanaume, vya kuwapa mashauri, kuonesha namna gani ya kuishi, na kitu ambacho mwanamke hayuko ndani hakina ladha. Lakini kitu ambacho mwanamke anakuwa ndani, mfano wa karibu ni hata waimbaji wa kidunia kama vile wa Kikristo, wengi wanapenda kuimba, lakini muwe sauti ya mwanamke ama muwe mwanamke wa kudance, ile nao ni mojawapo wa kuonesha kwamba wanawake wanaweza. Mimi nashukuru pia.